Leo kwenye faili la siri nimelifungua faili la Rudolph Valentino. Alikuwa mwigizaji maarufu kutoka Marekani kati ya mwaka 1914 hadi mwaka 1926. Yeye alizaliwa Mei 6 mwaka 1895 na kufariki ghafla tu Agosti 23 mwaka 1926 akiwa katika hoteli ya Santa Maria huko nchini Marekani alikokuwa anaishi. Mwaka 1920 aliingia katika duka moja mjini Francisco na kutaka kuinunua pete ya silva aliyoipenda sana dukani hapo. Inaelezwa kwamba muuzaji huyo aliyekuwa akiuza pete alikataa kata kata, akataka kutokuiuza pete hiyo. Lakini cha ajabu ni kwamba mwigizaji huyu maarufu aling'ang'ania na kuichukua. Baada ya kununua pete hiyo, visanga vikaanza kutokea. Maisha yake yalianza kwenda mrama. Mwaka 1922 alitoa filamu ya The Young Raja ikabuma, na mwaka 1926 akatoa filamu nyingine inayoitwa The Son of the Sheik, lakini pia filamu hiyo ikabuma, na hakukaa sana akafa mwaka huo huo akiwa na umri wa miaka 31. Ndani ya faili la siri inaelezwa kwamba pete hiyo haikuwa pete ya kawaida, ilikuwa inammaliza tangu ainunue mwaka 1920. Alikuwa hawezi kuitoa kidoleni mwake, na hadi alivyokufa alikutwa ameivaa. Maisha yake yalikuwa yanashuka kila siku, huku mambo yake yote yakiwa yanabuma. Baada ya kufa, pete aliichukua mpenzi wake aliyekuwa mwigizaji mkubwa pia anayeitwa Pola Negri. Alivyoanza kuivaa tu pete hiyo, alianza kuumwa magonjwa ya ajabu. Baadaye pete akamkabidhi mdogo wa marehemu aitwaye Valentino. Yeye akapona, lakini huyo aliyempa pete akafa siku chache tu mbeleni. Lakini cha ajabu ni kwamba na yeye baada ya kupona umaarufu wake wote wa kuigiza aliyokuwa nao ulishuka hadi 0%. Hakuwa maarufu tena. Basi siku chache baadaye alitokea direkta mmoja aliyetaka kutoa movie na mmoja ya waigizaji wake avae pete husika ya marehemu Valentino. Wakaingia location na mwigizaji Jack Dunn ndiye aliyevaa uhusika wa Valentino. Basi akavaa pete wakati anaiigiza na akafa hapo hapo hata kabla movie haijatoka. Baada ya hapo pete hiyo ikahifadhiwa, lakini ajabu ni kwamba kuna muda ilikuwa inaongezeka ukubwa yenyewe na kisha inapungua tena. Mpaka mwaka 2017 ilikuwa haijawahi kufunguliwa sehemu iliyofungiwa kwa zaidi ya miaka 70 iliyopita. Valentino alikuwa anapenda sana kulala katika hoteli ya Santa Maria Inn iliyopo nchini Marekani huko California. Na unaambiwa ya kwamba chumba namba 210 katika hoteli hiyo kimefungwa kwa miaka mingi sana kutokana na mauzauza yaliyokuwa yakitokea humo. Kuna mzimu wa Valentino uliokuwa ukionekana huku sauti za ajabu usiku zikitawala katika chumba hicho. Hoteli hii ilianzishwa mwaka 1917. Karibu kwenye faili la siri, hakikisha unabonyeza alama ya subscribe, usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili basi usipitwe na faili la siri, na hasa katika hadithi ijayo.